Au mwanaume na haujafunga ndoa. Usije ukaachwa kuingia mbinguni kwa sababu hiyo. Haleluya. Hapa hatuna mambo mengi. Ukitaka kufanya sherehe ni wewe. Haleluya. Ila ninachokuomba tu jambo moja. Maliza mahali. Na kama hujamaliza mahali, manake wewe ni mdeni. Utakosa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Shetani atakushtaki unadaiwa mahali. Mbinguni wanaingia wakamilifu, sio kitu chepesi. Kuna familia au kuna makabila wao wanasema haitakiwi kumaliza mahali. Ukimaliza mahali hiyo ni dharau. Kwa hiyo mahali lazima iwepo, ibakie. Hata sisi kwetu kuna hako ka utamaduni yako, usimalize mahali. Huyo ni shetani anayesema usimalize mahali. Ukifa na haujamaliza mahali, shetani atakushtaki, utashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya deni la mahali. Unadaiwa laki, 50,000, 200,000, 500,000. Peleka umalize, na kama ni hela nyingi, omba, ongea na wazazi wake huyo mwanamke vizuri, wakupunguzie umalize. Nenda kakae na wale wazazi, waambie jamani, nyinyi ni wazazi wangu, mimi nimeokoka na mwanenu huyu ameokoka, tunampenda Yesu. Hampendi twende mbinguni? Ni wazazi wetu, hampendi twende mbinguni? Lazima tu watasema tunapenda mwende mbinguni. Kama mnapenda twende mbinguni, hiki kwetu ni kitanzi. Mahali hii mliotuwekea ni nyingi. Ninaomba mtupunguzie hii mahali kutoka 1,000,000 iwe 300,000. Nimalize kabisa. Ukitoka unyakuo leo, manake mimi nitabaki hapa. Haleluya. Omba kama ni milioni, waambie mimi nina 200,000 hii nataka nilipe. Nyinyi bado ni wazazi wangu tu, bado msaada kwangu mtauhitaji mwingi. Msiniwekee kongwa hili. Haleluya. Maliza mahali. Usidaiwe. Usiseme ni mila kwetu, hapana, maliza mahali. Na wewe mwanamke mwambie mwana, msisitize mume wako amalize mahali. Haleluya. Ndio upendo huo. Utaondoka wewe, mmoja atatwaliwa, mwenzio anaachwa kwa sababu ya mahali ya wazazi wako wewe hakuwakamilishia. Wewe unaondoka unamwacha mwenzio, sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kuongea na wazazi wako, waeleze, wapokee kiasi kilichopo kwa makubaliano mazuri, ili pasitokee kikwazo na kifungo cha kukukwamisha wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna makabila mengine mahali anapanga mwanamke mwenyewe. Haya, mume anakwambia mahali shingapi panga mama, anasema nataka 5,000,000. 5,000,000 ya nini yote? Utamuingiza mwenzio jehanamu kwa sababu ya kutamka mihela mengi. Nataka ng'ombe 7, anazitoa wapi? Wewe sema tu nataka mbuzi mmoja, inatosha. Haleluya. Unaulizwa mahali shingapi binti? Baba, mimi mahali napanga 200,000. Acha watoe macho wao, lakini wewe sema napanga 200,000. Haleluya. Kama wamekupa nafasi ya kupanga mahali, waambie 200,000 ili mwenzio aweze kumaliza hiyo mahali, msije mkawa na kifungo. Wengine wanashtakiwa kwenye ndoa zao mafarakano kwa sababu ya mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wengine wataonyeshwa hiyo tabia ya kutokumaliza mahali. Wewe utakuwa umepata ufahamu, umemaliza, lakini Mungu anakuonyesha tabia ya kutokumaliza mahali, maanake itakwenda mpaka kwa watoto wako huko. Watakuwa wanaoa hawamalizagi mahali, hawamalizagi mahali, hawamalizagi mahali.
Kwa sababu tu baba yako hakumaliza mahali, babu yako hakumaliza mahali. Tabia hiyo inatembea. Na wewe unajikuta hujamaliza mahali na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji, mbona anafundisha vitu vya ajabu ajabu sana, inakuwaje? Na kueleza utaikosa mbingu kwa hivyo vitu. Haleluya. Wako wachungaji kabisa hawajamaliza mahali. Wachungaji kabisa na wanamtumikia Mungu hawajamaliza nini? Mila, tamaduni kwenye nini? Kwenye familia. Tabia hiyo. Hiyo ni tabia ilianzia kwa mababu huko, hakumalizaga mahali, akaja mwingine hakumalizaga mahali, baba hakumaliza mahali. Wewe unafikiri utamaliza? Hutomaliza. Sasa wengine wataomba, watakuja kujulishwa hujamaliza mahali. Maliza mahali.